Kwanza kupata video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Asanteni. Mpenzi mtazamaji wa BM Online TV, ni another day. Niko kwenye exclusive interview, niko na Abuu Mkali, ni yule yule bingwa wa mziki wa Mwanza aliyetamba na nyimbo ya Asela. Abu, mambo vipi?
Kama sana dingi.
Uko poa? Misha zinasemaje?
Fresh.
Umepotea mzee baba.
Ipo town business
Majukumu yameongezeka au?
kama kawaida.
Tuanzie kwanza kwenye maisha yako nje ya muziki. Tofauti na muziki unajishughulisha na nini?
Mimi mtu wa biashara, unajua kuna vitu vingine sio vya kuzungumza, lakini vipo vya kuzungumza. Yaani katika maisha yangu mimi ni mtu ambaye huwa ni hustling sana. Kwa hiyo najishughulisha na mziki pia, huku nje ya mziki biashara, kwa sababu siku zote huwezi kutegemea tu mziki ndio kuingizia kipato. Unajua? Kwa hiyo yani siku zote ukiheshimu 100 ndio utaiona milioni.
Labda umeoa, labda unaishi na mwanamke na familia na vitu kama hivyo.
Ah, no, sina mwanamke ila nina mchumba.
Na unaishi naye?
Ah, no, no.
Okay, asante sana. Turudi kwenye maisha yako ya muziki. Abu, umerelease album, right?
Yep. Na ina nyimbo 14 nafikiri.
Nyimbo 14.
Yeah.
Lakini tumeona, naona kama mapokezi yamekuwa madogo sana. Hii wewe umeichukuliaje?
Soko, unajua kwa nchi yetu ya Tanzania swala la album lilikuwa limeshakatika sana masikioni mwa watu, pia machoni mwa watu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo watu walikuwa wameshavisahau sana kwa muda, unaona. Kwa hiyo kwa sasa hivi ukiachia album, yani sasa unaanza kuwakumbusha watu nyuma. Kwa hiyo sasa tena ni swala ambalo nitakuwa watu waanze kulizoea taratibu, unaona. Lakini kwangu mimi mapokezi yamekuwa ni mazuri. Unajua kazi ya kuiuza wewe mwenyewe kuna vitu fulani ambavyo unaviona unapata kuliko mtu kuchukua kazi yako na kuuza yeye.
Ni kweli wewe unaweza ukawa unaona hivyo, lakini sisi mashabiki zako kuna vitu ambavyo tumeona kabisa kwamba vimemisi. Lakini pia Abuu Mkali amekuwa si yule ambaye tulimzoea kwenye Asela, Bongo Movie na nyimbo ambazo zimetoka huku nyuma. Changamoto iko sehemu gani?
Yani unajua watu wanaishi kwa mazoea. Na siku zote ukikariri kwamba hii ni meza tu ya plastiki, ukija ukikutana na meza ya mbao lazima ujiulize maswali mengi. Unajua utakuwa utambue kwamba soko la muziki limebadilika. Muziki sasa hivi una changamoto nyingi sana, unajua. Kwa hiyo yani ili usogee, sawa, ufike kwenye mafanikio zaidi, inabidi upate watu wa kukupush. Sawa, na wenye nguvu kabisa. Yani unajua muziki wa zamani na sasa hivi ni tofauti. Zamani watu walikuwa wanafanya muziki talent, lakini sasa hivi muziki umekuwa business. Na ndio maana ukiangalia nyimbo za zamani na za sasa hivi kuna utofauti mkubwa sana. Zamani watu walikuwa wanaumiza vichwa, mtu anaandika kitu ambacho kinaishi miaka mingi, lakini sasa hivi mtu anaimba tu kitu cha kawaida, lakini kutokana tu yuko ana watu wakubwa wanaompush, unamwona ni msanii mkubwa.
Tuachane kwanza nao kwenye kupush, tutakuja. Turudi hapa kwanza kwenye hii albamu yako ambayo umerelease hivi muda tu punde uliopita. Albamu, maandalizi ya kuiachia ile albamu yalikuwa ni maandalizi ya kawaida kiasi kwamba kuna watu ambao wapo kwenye industry ya muziki wanasema hata mwaliko hawakupata. Hauoni kama maandalizi pia yamekufelisha albamu yako kutoka kuwafikia watu wengi?
No, yani iko hivi. Yani kwa Tanzania watu ambao wako katika industry ya music ni wengi sana, huwezi kumwalika kila mtu. Sawa. Yani hakuna jambo jema ambalo halina mapungufu, ndio ujue hivyo. Kwa hiyo mimi watu ambao niliwaalika ni wengi, na watu wengi walikuja, na watu wengi ambao niliwaalika pia kuna wengine hawakufika. Kwa hiyo unatambua kwamba mimi Abu, watu wanaonijua nikisema niwaalike wote watakaa wapi? Hata kama ningesema tu nifanyie kirumba, bado kuna wengine wangelalamika tu kwamba hawajapata mwaliko. Kwa hiyo unapofanya kitu sio kila mtu atakuwa akiona ni bora, unajua? Kwa hiyo yani wewe unayekifanya nitakuwa ujue kama malengo yako yametimia. Lakini mimi uzinduzi wangu ulikuwa mzuri na ulienda poa sana na kila kitu kilikuwa good sana.
Kuna baadhi ya ninapozungumza watu wapo kwenye industry ya muziki, kuna baadhi ya mapresenter wanasema kwamba hata uzinduzi wa Abu kama anazindua albamu yake tumekuja kusikia baada ya kuwa tayari ameshafanya ule uzinduzi, aliyakuwa wale watu ndo ambao wanatakiwa wasupport muziki wako. Hii imekaaje?
Mapungufu yapo. Ukiangalia katika jiji letu la Mwanza kuna vitu vingi bado viko nyuma. Tunafanya kukopi. Alafu sisi ndio tunakuwa watu wa kwanza kuanza kulalamika. Yaani mpaka mtu fulani aanzishe, mtu fulani ndo anaona kile kitu kina umuhimu. Kwa hiyo mimi siwezi kulizungumzia hilo sana, ni kitu ambacho hata wao wanajua kuna mapungufu fulani na wao wanayajua kabisa kwamba yapo. Yaani mtu akiona kwamba fulani kafanya hivi, yeye kazi yake ni kuja kukosoa. Si ndio? Kwamba labda imetokea bahati mbaya mimi sijakualika wewe John kuna uzinduzi wangu, lakini umepata taarifa na umesikia kwamba Abu amerelease album. Kwa nini hutaki kusupport? Je, unapofika labda kuna kipindi unapiga nyimbo una release album ya 50 Cent au ya Jay-Z, anakupa nini?
Kwa mfano sasa hivi unaweza ukasikia, yani kuanzia asubuhi mpaka jioni ukakaa kwenye media unasikiliza, utaona nyimbo nyingi zinapigwa mpaka yani za nje. Tuchukulie mfano mzuri Nigeria. Wenzetu wanatuzidi vitu vingi kwa sababu wanapushi mziki wao kwa moyo. Hata klabu, yani ukienda una klabu zao huwezi kusikia eti labda nyimbo za Tanzania zimepigwa sijui tano. Sana sana unaweza kukutana na nyimbo moja na hiyo unayokutana nayo ujue imefanya vizuri sana kule. Haya, huku kwetu sasa.
Labda nikuulize swali lingine hapo hapo kwenye hao mapresenter, labda kuna tatizo labda ambalo labda la kutokuelewana baina yako wewe na wale mapresenter wanaokulalamikia, au ni ile tu wameamua wasisupport mziki wako?
Mimi sijui kwa kweli, na sidhani kama mimi nina chuki na presenter yoyote ndani na nje ya Tanzania. Sijawahi wala sijawahi kukwazana na mtu wala mtu kunitamkia kwamba Abuu tuko hivi, sijui kwanza. Unajua mimi ni mtu ambaye huwa najikeep busy sana kufanya mambo yangu. Kwa hiyo naamini kwamba mtu kama anapenda mziki wangu hata support, au mtu anapenda mziki wetu uendelee hata support. Kwa hiyo huwezi kujua kwamba nani anakupenda nani hakupendi.
Kwa hiyo ni kweli kwenye uzinduzi wako kuna mahost labda mapresenter kwenye redio fulani fulani uliwaalika na walikuwepo kwenye ile show yako?
Watu walikuwepo, watu wengi sana. Kama nikizungumzia watu kuwepo, walikuwepo watu wengi sana. Unaona? Kwa hiyo nilitambua uwepo wa watu wengi sana. Watu wengi sana. Wewe mwenyewe ni mmoja wapo niliokualika lakini hukufika.
Kama mwenyewe ulivyosema kwamba mitikasi ni mingi na mapungufu yapo, ndo kama hilo lilotokea hata kwangu pia sikufika. Okay, turudi kwenye muziki wako wewe. Asela ni nyimbo kubwa sana ambayo ilifanya poa sana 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 sana, lakini baada ya ile Asela, yani hakuna kazi nyingine ambayo imefanya poa at least nusu ya Asela. Changamoto ipo sehemu gani?
Yaani toka mwanzo nimekwambia kwamba mziki una kitu ndani yake. Unajua leo hii kuna mtu anaweza kuja kukwambia, ah, Abuu, yani katika nyimbo zako ambazo mimi nazikubali nakubali Tamara. Sasa unajiuliza huyu kwa nini watu wanasema Asela ndo kali, yeye anakubali Tamara. Kwa hiyo kila mtu ana maono yake na kuna kila mtu anapenda kile kitu ambacho anakipenda. Hivi majuzi nimeachia video yangu mpya imebaki story. Kila mtu anaweka comment yake. Unajua Abuu ngoma kali, wengine wanakuambia Abuu Asela ngoma kali sana. Unajua kwa nini Asela ngoma kali? Ule wimbo ni unaishi. Kwa hiyo kuna nyimbo za kupati na kuna nyimbo tu za story ya muda mfupi na kuna nyimbo ambayo inaishi kila siku yani ni wimbo ambao una mazingira ya kila siku ambayo mwanadamu anaishi katika maisha ya ndoa. Na ukija kuangalia kitu ambacho kimebeba dunia ni mapenzi tu ambayo ni ya mtu mume na mke.
So kwamba ile nyimbo ilifanyiwa promo sana labda kwa sababu kuna nguvu nyuma yako.
Yaani kwanza unatakiwa ujue kwamba Asela ni wimbo ambao ulijipeleka wenyewe. Hakuna pesa ya mtu ilitumika hata shilingi 100 kupush. Kuanzia video mpaka audio.
Okay. Turudi kwenye Mkubwa wa Jiji. Ni kundi ambalo lilikuwa lina wasanii wengi na ambao walikuwa wanafanya poa na wewe ukiwa miongoni mwao. Lakini lile kundi lilienda, mwisho wa siku likavunjika. Tuambie sababu ambayo ilisababisha lile kundi kuvunjika ilikuwa ni nini?
Maslahi, mimi nafikiri. Kuna muda watu walifikiri kwamba wakifanya mziki wao peke yao kuna vitu watavipata zaidi. Unajua? Nafikiri mimi huwa sipendi sana kuzungumzia swala la Wakubwa wa Jiji kwa sababu nikifikiria vitu vingi inaniuma. Kwa maana mimi ndo nilikuwa mwanzilishi wa lile kundi na ndo nilikuwa kiongozi wa lile kundi. Kwa hiyo vitu vilivyokuja kutokea sipendi nivizungumzie. Ndio maana sina shida hayo maneno watu wanayozungumza. Mimi shida hiyo sina.
Tukizungumzia mfano WCB Wasafi, hii ni record label ambayo inafanya vizuri Afrika na duniani pia kwa sasa hivi. Na ile record label inafanya vizuri kwa sababu wana management ambazo ziko strong na zinapush sana mziki wa wasanii wao. Sasa kwa upande wa management yako, maanake tunaona mziki wako hauna mabadiliko. Sasa management mbona kama haifanyi kazi yake?
Unatakiwa utambue kwamba management imeanza ina muda gani?
Ina muda gani?
Haina muda mwingi. Yeah, yani toka ndo kazi ya kwanza nimeachia na management.
Kwa kutegemea mambo mazuri yanafuata.
Zaidi tu makubwa mno yani, sio madogo, makubwa sana.
Okay. Safi sana.
Tangu niondoke nyumbani huku maisha ni tafrani, kiukweli hali ni mbaya, sijapata pesa. Yeyo VOT hapa Mabawa Classic mkali, natazama BM Online TV na John Fest.